Huu ukuta mmeujenga kwa siku 14 kwenye fedha ambazo zilikuwepo kwenye akaunti yenu toka mwaka jana Disemba. Lakini tulipokuja hapa tukatumia njia rahisi ile ndio ikawafanya mkumbuke wajibu wenu. Kwa hiyo tunawataka tuwakumbushe kila mara na real estate. Wewe wamekuambia uje utusimamie hapa, lakini mlikuwa na fedha for 7 months kwenye akaunti. Nataka mtusaidie mara nyingine kama ulivyosimamia sasa hivi kwa uaminifu na ukasimamia vizuri na manager. Sio msimamo wa serikali kuweka fedha kwenye akaunti milioni 50 alafu zisitumike kwa miezi 7. Lakini leo ukuta mmeujenga kwa siku 13 huu. Mmekesha asubuhi, mchana na jioni. Angalia sasa hivi ile eneo sasa hivi ni comfortable na mmefanya kazi kubwa. Ninyi wenyewe you are feeling proud of the work that you have done. Kwa mara nyingine sio tuwakumbushe hivyo. Lakini TAKUKURU mimi nakushukuru sana bana. Sana. Sisi tunakushukuru wewe sana. Mmewafanya wajue wajibu wao. Kama njia hii ndio itawafanya watu wakumbuke kazi zao, tutazitumia mara zote. Tutaitumia mara zote kwa mtu yeyote. Lakini lingine kutoka sasa, so fedha hizi, hii kiwanja chenyewe mlikipata baada ya tabu nyingi. Manager, umehangaika sana ukitafuta kiwanja hiki. Tukatumia njia zetu tukawanyang'anya waliowapora. Lakini bado mkaja mkakiacha idle. Fedha ziko kwenye account, Rais Magufuli amezileta, nobody cares. Hata sasa hivi mmekijenga in 13 days, huu ukuta wote umesimama huu. Wote kabisa wote. Sisi ni utekelezaji wa kazi zenu hizo ndio mmetuelekeza nini? Lakini hamna mtu aliyekuwa anajali, na fedha mnazo kwenye account. Na mliziomba miaka na miaka. Rais ndo aliridhia kwa mwaka huu mje mjengewe ukuta na awamu ya pili mfanye kazi zingine. Na kwa maelekezo hayo mimi nakwambia kuanzia leo, taasisi za serikali zozote dasi, zozote, fedha yoyote ikija kutoka makao makuu, ikija kutoka serikali kuu, fedha yoyote, wakati wanaandika barua ya kukiri kuzipokea, hiyo barua na wewe uandike siku hiyo hiyo barua kwenda kwa TAKUKURU. Nataka kuanzia mwanzo, from the scratch, TAKUKURU mwanze kufuatilia namna watu wanavyofanya, wanavyodelay, wanavyotekeleza. Kazi yenu ni kupambana na kuzuia. Kwa hiyo wakati mwingine hatutaki matokeo, tunataka muwe mnazuia from the beginning. Kukiwa na matokeo haya hamtagombana na mtu. Kukiwa na ukuta huu hamtagombana na mtu. Hakutakuwa na zile amri zinazowaudhi za kukamata. Lakini mkiwa mtekelezi tutawakamata, yani mpaka mkae kwenye mstari mnyofu. Sababu hizi ni fedha za serikali, ni kodi za wananchi hapa, ni kodi za Watanzania wenzetu. Wameweka kwenye account for 7 months. Ninyi hamjali kuhusu depreciation, hamjali kuhusu thamani ya fedha inavyoshuka. Mnalumbana tu humo wenyewe, nani ajenge, nani afanyaje, nani apewe tenda, mnabishania vitu vidogo vidogo hivyo. Leo kuna ukuta, wewe ujisikie raha.
Nashukuru mheshimiwa.
Wanishukuru pia kwa kuwakamata sasa.